We binti, yaani umekaa umeridhika, unaniangalia hivi una akili? Nyanyuka hapo upesi. Mpuuzi mmoja wewe. Uone hata aibu, nakaa naume za watu mnacheka, uone hata aibu. Toka hapo mpuuzi wewe. Nipishe. Unanitolea macho kitu gani? Hujaelewa nini hapo? Hivi mama mwenye nyumba ananichukuliaje mimi? Mbona ananyanyasa kiasi hichi? Nimemkosea nini? Oh, anijui. Huyu anijui. Na hivi tena mume wake ashaanza kuonyesha kwamba ananitaka, nikiamua namchukua. Na hata amini macho yake.
Binti, pole sana kwa yaliyokukuta. Ni mke wangu, mzoee, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu binti, leo nitarudi mapema, nataka kuongea na wewe. Kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa baba. Sawa, nishazoea. Hamna shida.
Sawa.
Ehe, we binti, unajua muda ule nilikutoa pale nilikuwa nataka nijue. Ulikuwa unaongea nini na mume wangu wakati mimi sipo? Tena umekaa jikoni unajiachia, mnacheka. Ulikuwa unaongea nini? Eh? Ah, mama, samahani, mi nilikuwa tu nimekaa na kunywa chai, baba naye akaja akakaa, akawa tu ananipiga stori zake za zamani. Anihadisia, kwa hiyo hakuna kitu. Nikaa tu nacheka. Hakuna kingine kweli mama. Wewe, mimi sio mtoto, umesikia? Niambie ulikuwa unaongea naye nini? Usinifanye mimi ni mtoto. Kwa kweli hakuna nilichokuwa naongea naye. Muulize yeye, mimi sina majibu ya kukujibu mama kwa kweli. Ni story tu za hapa na pale, hakuna cha ziada mama. Okay. Ila nakupa warning. Siku nikikugundua na kukata kichwa chako, nishakwambia tena. Sio mara moja, sio mara mbili. Jiangalie. Haya. Chumbani kwangu kafanya usafi. Ukimaliza utandike na kitanda, ukimaliza udeki na chooni. Umesikia? Sawa mama. Ke, haka kamama jamani ni kavivu. Hadi chooni nikafanyia usafi. Nitakakomesha, akanijui nasema tena.